Mwimbaji wa nchini Kenya Willy Paul aka Willy Pozze yupo katika majonzi makubwa baada ya kumpoteza dansa wake mwingine, dansa wa pili, baada ya kufiwa na mwingine tena wiki mbili zilizopita. Alitangaza kifo chake tarehe 2 kwa kuandika, "We just lost another. This is sad. The girl in front with the yellow jacket is the late Valley Smiley that we just buried the other day. Now the girl at the back in red from the same group just lost her life yesterday. This is so confusing. She was Valley's friend from one dance crew ya nyumbani. The devil is on the loose again. Keep praying, RIP Joan." Kwa hiyo hapa anaeleza tu kwamba amepoteza mtu mwingine. Msichana ambaye yupo mbele ambaye amevaa jacket la njano ni huyo marehemu Val ambaye walimzika wiki mbili zilizopita. Na hapa anasema kwamba sasa mwingine huyo nyuma ambaye amevaa nguo nyekundu wa kundi hilo hilo naye amepoteza maisha. Kwamba hii inachanganya kwamba na huyo alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Val ambaye anaitwa Joan. Issue ni kubwa ni kwamba Willy Paul sasa hivi watu wanamshutumu kwamba anawatoa kafara madansa wake kwa sababu wamefariki katika kipindi kifupi sana kwa kuongozana. Kwa hiyo watu wanamshutumu kwamba Willy Paul anawatoa kafara ili afanikiwe kimuziki. Sasa ameaddress hilo jambo kupitia akaunti yake ya Instagram akisema kwamba ni kitu ambacho wamekisikia na kinamkosesha raha sana na kinampa majonzi makubwa. Ameandika Ijumaa hii katika akaunti yake ya Instagram akisema, "Hello Team Pozze, it's a new year with new blessings, but I have faced a lot of challenge and fights so far." Kwamba ni mwaka mpya, mwanzo mpya, lakini nimekumbana na changamoto na mapigano mengi kwa kipindi hiki. "Unknowingly to my enemies that this is the most painful season in my music life. Losing close friends that I count as my family 'cause they believed in my dream even before Kafunguke." Kwamba bila kujua maadui zangu hawajui kwamba huu ni msimu mgumu na wenye maumivu zaidi katika maisha yangu ya muziki, kuwapoteza marafiki zangu ambao nawachukulia kama familia, ambao waliniamini, waliamini ndoto yangu kabla ya mambo yote kufanikiwa. Nimekuwa najifungia kwa nyumba nalia a whole day, but nikirudi online napatana na propaganda na story chafu about the death of my two female dancers. Sina cha kusema, kifo hutembelea kila familia. Leo ni mimi napoteza ndugu au rafiki, kesho ni wewe. That's when you feel the pain of losing a loved one in your life. Nashukuru yeyote ambaye amenisupport kwa hii situation ngumu, na pia asante kwa wanaonitusi na kusema maneno yasiyo na msingi. Mungu anaona yote. Yeye mwenyewe amesema jinsi ambavyo maneno haya ambayo yanasemwa kwamba amewatoa kafara dancers wake wawili ili afanikiwe kimuziki yanamtesa, na amekuwa akijifungia nyumbani akilia kwa uchungu. Wewe una lipi la kumwambia Willy Pozze? Pole sana Willy kwa kufiwa na dancers hao wawili. Kwa kweli naamini kwamba ni majonzi makubwa, na kama ambavyo umesema maneno ya watu basi bila shaka yanakuongezea huzuni zaidi. Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.